Tarehe 28 jioni hapa kwangu nina mifugo afu naishi na mchungaji na familia yangu. Sasa na katoto kangu kanapenda mifugo, huwa kanapenda kuchunga chunga. Sasa huwa kuna vindama kanaenda kanachunga, ni jirani tu hapa. Sasa akawa ameenda na mchungaji, maana yule kijana tayari tumesha kama mwamini, yani kama mwanafamilia. Umeona? Sasa akawa ameenda naye. Wameenda hiyo jioni mida ya saa 10, saa 12 wanarudisha. Sasa hiyo hata ilipofika saa 12 hiyo wakawa hawajafika. Wakaja mida ya saa 1. Nikamuuliza, mbona mmechelewa? Wakasema zilikuwa bado zinakula kula hivyo. Sasa nikawa kama nimepotezea tu, maana nilijua labda zilikuwa zijashiba, kwa hiyo bado anachunga hivyo. Kalivyofika katoto kakafika kakavua gambuti. Kalivovua kakaenda chooni, kametoka kakaingia ndani kulala. Mimi nilikuwa napika pika, maana ilikuwa mida ya saa 1. Nimemaliza kupika nikawaambia saa wenzie, muiteni fulani aje tule. Wakasema amelala. Mwamsheni. Ya akatoka tena kakaenda chooni. Karibu nikasema umekuaje? Akasema mama, tumbo tumbo uma. Nikahisi labda ni mchafuko tu wa tumbo. Nikachukua kaflajili nikampa. Ila akakataa atakula, akaenda tena kulala. Sasa nilivyomaliza maliza mishemishe hapa nikasema ngoja nimalizie mishemishe zangu, nikimaliza nimbebe nimlishe tulale. Nilipomaliza nikaenda sasa ili nimlishe mwanangu kwa ajili ya kulala. Nilivyombeba akawa analia tu, mama tumbo tumbo, nataka niende chooni. Sasa ikabidi nichukue poti. Nikamkalisha kwenye poti ili nione hicho kinyesi ni cha aina gani ambacho analia mara kwa mara hicho ajisaidie. Kwa kweli kile kinyesi nilivyokiona nilishtuka, maana hakikuwa cha kawaida. Yaani ilikuwa ni uchafu uchafu mweupe umechanganyikana na damu. Nikamuuliza umekuaje? Mama naumia, naumia huko kuna donda. Yaani ananionyeshea sasa kwa kidonda anaumia. Sasa mi kama mzazi nikamkuta mwanangu kwa kweli hayuko katika hali ya kawaida. Afu analia, anasikia maumivu. Ikabidi nifanye mawasiliano na baba yake. Nikamwambia mbona naona hiki na hiki, naona mwanangu anatoa yani choo ambayo sio nzuri, anatoa mauchafu meupe, alafu na humu kwenye mapaja pia alikuwa na kama yani madude meupe yamegandaganda. Sasa nilivyomaliza kuwasiliana na baba yake naye akawa ameshtuka, nikaenda kumwamsha sasa yule mchungaji kwamba kipindi huko machungani mtoto alikuwaje? Akaniambia hamna dada, jua kitu. Nikamuuliza tena amekuwaje mtoto, mbona yuko kawaida afu analia anaumia, umemfanyaje? Akasema alikuwa na simu mwenzie. Sasa huwa wanachunga wawili. Eti alikuwa na simu, mimi nilikuwa naangalia ng'ombe. Wewe ndio umeenda na mtoto na huyu mtoto ameenda kwa sababu yako. Usingekuwa wewe hapa nyumbani singemruhusu aende. Sasa aka hajaongea. Sasa nikawa yani kama nimepaniki pale, ikabidi nimpigie kiongozi wa serikali kwanza. Akawa hapatikani. Nikawasiliana tena na baba yake maana yuko mbali yeye. Nikamwambia hebu atafute labda wenyewe waje wamwangalie mtoto, ila tena analia anataka poti. Anayotoa bado ni yale yale, yani kinyesi kidogo afu mauchafu chafu ndo mengi. Hata picha nilichukua.
Ni kweli kabisa tukio hili limetokea katika eneo letu la Fadhili Bucha, mtaa wa Mwatulole, na ni kitendo cha ukatili sana. Tumepata taarifa jana tarehe 29 asubuhi na mapema saa 11 kwa familia hii ya Mr. Mabu. Huyu mtoto amefanyiwa tukio hili juzi tarehe 28 mida ya saa 1 jioni. Kwa hiyo mama amekuja kugundua mida ya usiku na hakuwa na ujanja, alipambana na mtoto anahangaika, lakini asubuhi mapema akatoa taarifa kwetu. Tulifika hapa kweli tukashuhudia mtoto bado ana ile hali ya maumivu, bado ana vidonda kweli, tulishuhudia kwa macho japokuwa sio madaktari. Tukamchukua yule kijana aliyemfanyia tukio ile ambaye ni Mr. Omari, tukaenda naye kumhoji na Omari alikiri kwamba ni kweli wamemfanyia tukio hili mtoto maeneo ya machungajini huko wakiwa wawili, Omari pamoja na Simon. Hawa vijana wote ni wakazi wa Fadhili Bucha na shughuli zao ni kulisha mifugo.
Wito wangu kwa jamii nzima ni kwamba tuwe makini na watoto wetu, tuwalinde kwa sababu matukio haya yanatokea, wanaofanya vitendo hivi ni watu wetu wa karibu.
Jamaa zetu, ndugu zetu, kaka zetu, wajomba zetu, kwani watu wa karibu. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, tuchukue hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu, lakini pia tuwakague wanapotoka, wanaporudi majumbani, basi tuhakikishe kwamba wako katika hali ya usalama.
Mnamo tarehe 29 siku ya Jumamosi majira ya saa 3 tulipokea mgonjwa ambaye alikuja kutibiwa. Mgonjwa huyo ni kweli alipokelewa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita na daktari aliyekuwa zamu alifanyiwa uchunguzi na baadaye alipatiwa matibabu ya awali kwa ajili ya miongozo yetu ilivyo, na kisha taarifa zake na vielezo vyake viweza kujazwa na kuwasilishwa katika mamlaka husika kwa hatua nyingine zaidi.
Na washauri watu wanapokuwa wamepata matukio kama haya waweze kuripoti haraka katika vyombo vya sheria ili kusudi waweze kupata taratibu za kuweza kuendesha kesi, maana tunaamini yanapoanza kuzunguka katika jamii yetu, kwanza usiri unakuwa umepotea, na bado tunaamini kwamba yanapotokea haya matukio lazima mtu aweze kupelekwa hospitali ili aweze kupata vipimo kwa haraka na kuweza kudhibitisha hilo tukio kama linaweza kuwa kweli limetokea, mwisho wa siku liweze kufika katika vyombo vya sheria ambapo ni mahakamani.
Polisi wakiacha kula rushwa, haya mambo yatakuwa hayajitokezi, kwa sababu mtu anatoka anakwenda kushtaki na kisha shtaki, lakini wakiona tu kwamba hivi ile kesi haina uelekeo, hawatumii muda wao kwenda kushughulika kuhakikisha kwamba mtu huyu labda kweli hili jambo limetokea kwa ajili ya kumsaidia kuweza kuijua na kuitafuta haki yake. Sasa kama hajawahi kutokea hata mtu mmoja wa mfano akahukumiwa na vyombo vya sheria akafungwa miaka 30, akafungwa maisha jela, unataka kuniambia kwamba hivi haya mambo yataendelea kuisha? Haya mambo yataendelea kuwepo. Lakini kama ukitokea kwamba hivi vyombo vya sheria, polisi wamefanya kazi yao, mtu amefikishwa mahakamani, amehukumiwa, amefungwa miaka 30, jamii ikatangaziwa na ikatolewa mfano kwa mtu ambaye wanamfahamu, hata matendo yatapotea menyewe. Lakini kwa mfumo wa namna hii mambo yanaendelea kuwepo kwa sababu watu hawamwogopi Mungu.